Tafadhali wacha mwenye ako na makucha, lakini mshikilie tu hivyo mpaka nikuje, hata mimi nisije nikasahaulika.
Haya ndio muda sasa wa kuziachilia hizo balloon. Wow, wow, what a wonderful thing. What a wonderful thing. All right. At the count of 3 downwards, we will release a mom's spirit and watch it rise high. 3, 2, and in a good prayer, 1. Let us release. Nikuachilia, nikuachilia. Nikuachilia. Well done. Watu wa drone na zisianguke. Oh, look at that. Actually looks like a rosary. It is a rosary. Yes. Very much. Kashagithie kwa Ruka. Ironeka ta irathiĩ kwa Ruka. Na haha ũguo he mũthuri wetagwo Ruka na arĩ mũhonoku no nĩ akiraga rĩmwe akarakara akoiga ĩno menya no njige Jesu thĩ ngũrume. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio. Malizia.
Thank you very much. May the soul of our dear mom rest in peace. Imetembea na hapo ndani kwa baluni moja tuliandika message tukasema, may our mom rest in peace. And if you see that paper, it has my telephone number. Upige hiyo simu na ukuje kwangu na hiyo karatasi. Wewe tutasomesha mtoto wako kama familia. If you see it, it is in those balloons. Kwa hivyo msitoke kuitafuta, tukae tu hivyo. And after that introduction, which is a very important part of this event, I only want to also introduce one more person and I sit down. Because for us, yes, we catered for our mother. Yes, we provided everything, but she needed 24-hour care. Na sisi tuko kazini, mimi mnajua niko huko, nazunguka huko nikikemea shetani na watu yake. Kwa hivyo nikitembea huko, pastor, father akihubiri na wengine, tulikuwa tunamwacha na a caregiver who is a nurse. Na unajua mama akienda, si kazi yake ni kama imeisha. So it's good to introduce her so that maybe you here, you have someone that you'd want to take care of, and we can always recommend her. So Bahati, uko wapi?